Kama ilivyoada, Best TV tumekuwa tukiweka historia mbalimbali za wanamuziki kutoka nchini Kongo, na leo tunakwenda kuiangaza historia ya Mpongo Love, mwanadada aliyetikisa Kongo kwa aina yake ya muziki. Lakini pia tutakwenda kuangaza safari yake ya maisha tangu akiwa mtoto na kuweza kuteswa kweli kweli na ugonjwa wa polio ambao ulitaka kumfanya awe mlemavu, lakini Mungu akaweza kumsaidia. Lakini pia tutakwenda kuangaza safari yake ya muziki, hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Aime Francoise Mpongo Langu, hilo ndilo jina lake kamili, lakini jina lake maarufu zaidi ni Mpongo Love. Alizaliwa mnamo tarehe 27 Agasti ya mwaka wa 1956 huko Boma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwanadada Mpongo Love ni binti wa pili katika familia yao kati ya watoto 7. Baba yake alifahamika kwa jina la Gilbert Pongo, alikuwa ni mwanajeshi, wakati mama yake alikuwa ni mkurugenzi wa kituo cha elimu cha wasichana. Akiwa na umri wa miaka 4, Mpongo Love alikumbwa na tatizo la polio ama ugonjwa wa polio na kupooza mwili. Kama ambavyo unaofahamu, ugonjwa huo wa polio huwa unasababisha watu wanakuwa walemavu kabisa. Hali ya Mpongo Love ilikuwa mbaya kweli kweli tangu akiwa binti mdogo, kutokana na kushindwa kutembea akawa anatambaa tu, lakini baadaye alifunzwa kutumia kiungo bandia, hivyo akaanza kutembea kwa kutumia kiungo bandia, na mwaka wa 1962 akaanza kutembea yeye mwenyewe taratibu taratibu. Akiwa mtoto, Mpongo alienda kanisani mara kwa mara, na kanisani alikuwa akiimba katika kwaya za kanisa. Kutokana na uwezo wake, kipaji chake, watu wengi waliweza kumpenda kweli kweli, sababu sauti yake ilikuwa ikibadilika kadri wimbo unavyozidi kwenda. Ana uwezo wa kuimba katika wimbo wa huzuni, lakini pia alikuwa na uwezo mkubwa wa kuimba katika wimbo wa furaha. Kwa hivyo alikuwa akibadilika katika nyakati tofauti tofauti. Mpongo Love alipokuwa shule, na penyewe alikuwa akiimba katika kwaya mbalimbali za shule. Alikuwa ni binti mwenye kipaji tangu akiwa binti mdogo kweli kweli. Alipoweza kumaliza shule, alihamia Kinshasa pale pale nchini Kongo, na alikuwa akifanya kazi kama katibu mkuu katika kampuni fulani hivi, huku akiwa na ndoto ya kuja kuwa mwanamuziki mkubwa kweli kweli pale nchini Kongo. Ilipofika Disemba mwaka wa 1975, Mpongo Love akiwa na umri wa miaka 19 tu alikutana na mpiga saxophone anayejulikana kwa jina la Empompo Loway, ambaye aliazimia kumsaidia kukuza taaluma yake ya uimbaji na akaweza kumshawishi aachane na kazi yake ya ukatibu. Hivyo Mpongo Love akaamua kuachana na kazi yake ya ukatibu, akawa akimsikiliza mpiga saxophone Empompo Loway. Hivyo wawili hao walikutana na meneja wa bendi ambaye alifahamika kwa jina la Ngwango Isionoma, ambaye alikubali kuwapa pesa ili kuanza kazi zao za muziki. Na ndipo ambapo Loway pamoja na Mpongo Love wakaanzisha kundi lao liitwalo Cheke Cheke Love. Hilo ndilo kundi ambalo waliloweza kuanzisha watu hao wawili. Mpongo Love alitunga nyimbo zake za kwanza kabisa katika kundi hilo. Mpongo alianza kwa wimbo uitwao Pasi Possible Meti. Huo ni wimbo ambao ulianza kuvuma kweli kweli pale nchini Kongo, na kwa muda mfupi akaweza kujipatia mashabiki, kisha akaweza kuandaa tamasha lake la kwanza kabisa katika Saini Palladium huko Kinshasa mnamo mwaka wa 1977. Akaweza kuanzisha tamasha lake hilo ambalo alienda kuperform na akaweza kupata ushirikiano kutoka kwa wasanii mbalimbali na nguli wakaja kumuunga mkono katika tamasha lake. Alikuja mtu anayefahamika kwa jina Leilema, Felix Manuaku, Alfred Nzimbi na wengine wengi, ili kwenda kuonyesha upendo na kumuunga mkono Mpongo Love katika tamasha lake. Hakika tamasha hilo lilifana kweli kweli, na Mpongo Love akazidi kujizolea mashabiki. Mnamo mwaka wa 1980 aliamua kuondoka katika kundi lile ambalo alikuwa akifanya kazi na Mwamba Loway, ambapo kundi hilo lilikuwa likifanya vizuri kweli kweli, Kweli. Aliamua kujitenga na kufanya kazi peke yake. Hivyo mwanadada Mpongo Love akaamua kuondoka nchini Kongo na kwenda pale Paris nchini Ufaransa, na baadaye akaweza kuunda kundi lake liitwalo na baadaye akaweza kutengeneza kundi lake liitwalo Loves Music, na hapo akaanza kutengeneza nyimbo mbalimbali. Baadaye mwanadada huyu akaweza kupata ugonjwa wa uti wa mgongo, kitu ambacho kilisababisha aweze kurejea nyumbani nchini Kongo, kwa sababu ugonjwa ule ulikuwa ni mkubwa kweli kweli na ulikuwa ukimsumbua mara kwa mara. Alipoweza kurejea nchini kwao Kongo, hali yake ilizidi kuwa mbaya kweli kweli, na ilipoweza kufika Disemba mwaka wa 1989 alilazwa katika kliniki moja maeneo ya pale nyumbani kwao, maeneo ya pale Binza Kinshasa. Alilazwa hapo, na ilipoweza kufika tarehe 15 Januari mwaka wa 1990, mwaka mmoja kupita baada ya kuweza kulazwa katika kliniki hiyo, Mpongo Love aliweza kupoteza maisha. Hakika watu wengi hawakuamini kwa sababu alikuwa bado ni mwanamuziki mdogo. Alifariki akiwa na umri wa miaka 33. Hata muziki wa Kongo alikuwa bado hajautumikia vizuri. Akafariki mwaka wa 1990, na ikumbukwe tu ya kwamba alifariki akiacha mabinti watatu, kwa maana aliacha watoto wa kike watatu. Simulizi zinaendelea kusema kuwa Mpongo Love alikuwa akipenda sana kuimba nyimbo ambazo zinaelimisha kuhusiana na mapenzi, lakini pia alipenda sana kuimba nyimbo ambazo zina uwezeshaji kwa wanawake na kuwatia nguvu wanawake, lakini pia nyimbo ambazo zilikuwa zina utetezi wa haki za wanawake na kuielimisha dunia kwa ujumla. Hizo ndizo zilikuwa nyimbo zake, nyimbo zenye ujumbe. Lakini aliweza kupoteza maisha, bado lengo lake la kuipambania haki za wanawake na kuielimisha jamii lilikuwa bado halijatimia. Huyo ndio mwanadada Mpongo Love, mwanamuziki ambaye aliweza kuchipukia ghafla na akaweza kufanya vizuri licha ya kuwa ana ulemavu kidogo katika mwili wake, lakini watu waliweza kumpokea na kufanya muziki kimataifa. Mwisho wa siku aliweza kufariki. Sasa wacha tuangaze japo nyimbo tatu ambazo aliwahi kuzifanya. Mpongo Love mnamo mwaka wa 1983 alitoa wimbo uitwao Bakake. Ni miongoni mwa wimbo ambao ulitamba kweli kweli pale nchini Kongo. Lakini pia mwaka wa 1987 Mpongo Love alikuwa ameachia wimbo uitwao Monama, ni miongoni mwa wimbo uliotamba na nyingine nyingi aliweza kuachia. Na kufikia hapo hatuna la ziada. Hii ni Best TV. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.